Orlando Pirates ya Afrika Kusini ni kama imechungulia Simba kisha ikagundua kwamba timu hiyo ina pesa nyingi sana, na hivyo kutokana na kufahamu kwamba timu hiyo kwa sasa ipo chini ya bilionea namba 1 kwa vijana barani Afrika ambaye ni Mo Dewji, kisha ikaona iongeze thamani ya striker wao Justin Shonga ambaye Simba wanaonekana wanamhitaji kwa hali na mali. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sports. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, unaweza ukatana na notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Bwana, tunafahamu kwamba katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba ndo wanaongoza wakiwa na pointi 71, ikiwa imesalia michezo 10 kumaliza ama kukamilisha mzunguko wa pili huu wa ligi ya Tanzania Bara ambayo kwa sasa hivi imesimama kutokana na kujiepusha na maambukizi ya virusi vya corona. Ni ligi nyingi zimesimama, kwa hiyo Tanzania nayo ligi ya Tanzania hii imeamua nayo kusimama, ama tamko la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa liweza kufuatwa na watu wengi, hivyo ni kuzuia tu maambukizi ya virusi vya corona na mambo yameenda kama hivyo. Sasa katika kukamilisha ama kuelekea kukamilisha mzunguko huu wa pili ama kuikamilisha ligi, kila klabu inafanya mambo katika kuhakikisha kwamba katika dirisha kubwa linalokuja la usajili kila mmoja anakuwa fiti. Sasa Simba imeonekana kumhitaji sana Justin Shonga na wao sasa wameona lazima tuwakwangue kidogo. Basi tunaambiwa kisa Mo Orlando yaamua kupandisha bei ya Mzambia. Bwana, kwamba Orlando Pirates ya Afrika Kusini ni kama wamechungulia Simba kisha wakagundua kuwa timu hiyo ina fedha nyingi sana. Hiyo ni kutokana na kufahamu kuwa timu hiyo kwa sasa ipo chini ya bilionea namba 1 kwa vijana barani Afrika Mohamed Dewji almaarufu kwa jina la Mo, kisha ikaona sio vibaya kuongeza thamani ya striker wao Justin Shonga ambao Simba inaonekana wanamhitaji kwa hali na mali. Awali timu hiyo ilikuwa ikihitaji kiasi cha shilingi milioni 800 za Kitanzania kwa ajili ya mchezaji huyo, lakini baada ya kuchungulia utajiri wa mwekezaji huyo ndani ya Simba, kila kitu kimeenda tofauti na ilivyokuwa awali, kwani thamani ya mchezaji huyo imeweza kupanda ghafla. Kwa mujibu wa mtandao wa Transfer Market unaodili na wachezaji, Justin Shonga sasa anamilikiwa na moja kati ya kampuni kubwa inayopatikana nchini Afrika Kusini inayotambulika kama P Management, ambayo inamiliki wachezaji na makocha wakubwa wanaopatikana barani Afrika. Kampuni hiyo inamiliki wachezaji wakubwa kama Ronald Kampamba wa Nkana FC, Jesse Were wa Zesco FC, lakini pia Thembinkosi Lorch wa Orlando Pirates, lakini pia tuna Tasios Malepe wa Chippa United, lakini pia yupo Tshitso Paje wa bwana jina hili anaitwa Tshidiso Paji wa Baroka FC na wengineo wengi. Lakini aidha katika wachezaji ambao kampuni ya P Management inawamiliki ni Justin Shonga anayeshika nafasi ya pili kwa kuwa na thamani kubwa nyuma ya Thembinkosi Lorch anayeongoza wachezaji wote kutokana na kuwa na thamani ya bilioni 2.5, huku Shonga yeye thamani yake ikiongezeka kutoka milioni 800 hadi kuwa shilingi bilioni 1 na milioni 8. Bwana we. Kwa hiyo Simba hapa anahitajika kutoa bilioni 1 na milioni 800. Kazi kwao. Orlando Pirates walimnunua Shonga mnamo mwaka 2017 kwa kiasi cha euro 175,000, sawa na shilingi milioni 430.3 za Kitanzania. Bwana we. Lakini pia na baada ya kumpandisha thamani ya mchezaji huyo ama kupandisha thamani ya mchezaji huyo kwa sasa na kufikia thamani ya euro 750,000 sawa na shilingi bilioni 1 na milioni 800.
Mpaka kufikia Juni 26 mwaka huu, thamani ya mchezaji huyo itapanda hadi kufikia shilingi bilioni 2, sawa na euro 850,000 kama ataongeza mkataba mpya wa kuitumikia klabu hiyo kutokana na mkataba wake aliosaini mwaka 2017 wa miaka 3 unaotarajia kumalizika Juni mwaka huu. Bwana, nadhani ni habari hizo kutoka pale Orlando Pirates, lakini pia kwa Justin Shonga ambao Simba inaonekana kumhitaji kwa hali na mali, wanaitaka saini yake, wanataka wampate vyema, lakini kubwa zaidi kuhakikisha tu wanalipa pesa hizo ambazo baada ya washikaji kuchungulia wamegundua hapana, Mo lazima utoe pesa nyingi zaidi. E bwana, pia lakini nina habari nyingine ambayo inaniambia meneja afunguka Lusajo kutua Yanga. Ni kwamba meneja wa mshambuliaji Reliant Lusajo wa klabu ya soka ya Namungo Ahmad Kasim Presda amesema kuwa wapo tayari kufanya kazi na Yanga kama wanamhitaji mchezaji wake ambaye amebakiza mkataba wa miezi 3 tu na Namungo. Lusajo amekuwa moto wa kuotea mbali msimu huu ambapo baada ya kuhusika katika mabao 14 ya Namungo akifunga mabao 11 na kutoa asisti 3. Akizungumza na Talent Sport, Ahmad ameweza kusema kuwa muda uliobaki kwenye mkataba wa Lusajo unawaruhusu kufanya mazungumzo na klabu yoyote. Anasema Lusajo amebakiza miezi 3 kwenye mkataba wake na Namungo, na nimekuwa nikipokea simu kutoka Yanga na Simba, ila kunahitaji huduma kwamba ili kuipata huduma yake. Licha ya kuipa kipaumbele Namungo, lakini tupo tayari kumalizana na yeyote atakayekuja mezani, ndivyo alivyoweza kusema Kasim. Yanga inahusishwa na kuhitaji saini ya Lusajo ili kuziba pengo la mshambuliaji Kipe Gramian aliye kwenye hatari ya kuachwa baada ya kushindwa kuonyesha kiwango cha kuridhisha tangu ametua Jangwani katika usajili wa dirisha dogo la Januari. Itakumbukwa kuwa Lusajo aliwahi kucheza Yanga lakini aliachwa kutokana na kiwango chake kuwa chini. Hata hivyo, kiwango chake kimefufuka upya dhidi ya Namungo. Bwana Lusajo huyo. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Talent Sport ya Talent Online TV. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia unaweza ukatana on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata moja kwa moja. Hii ni kumaanisha kwanza pia unaweza uka like, uka share na kusubscribe. Niseme sina la ziada, nikutakie pia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Asante.